Mwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hili neno la wakati huu lina kichwa kinasema kumiliki vilivyo vya kwako kuna kutaka kutii amri za Mungu, sheria za Mungu na maagizo yake. Kama uko rohoni tayari yani utakuwa umeshajijua kwamba hili neno limeachiliwa ili lianze kumiliki vya kwangu. Kumiliki vilivyo vya kwako, kumiliki vilivyo vya kwako kuna kutaka kutii amri za Mungu, sheria za Mungu na maagizo yake. Nikiliweka kwa ufupi kabisa, ili umiliki vile vitu ambavyo Mungu ameviachilia kwa ajili yako, unahitaji kuwa na utii. Nimesummarize. Ili uweze kumiliki, unahitaji kuwa na utii kwa Mungu. Sasa napozungumzia vilivyo vya kwako, amesema kumiliki vilivyo vya kwako. Hivyo vilivyo vya kwako ni vitu gani? Nafasi. Nafasi yako. Ili uweze kuimiliki nafasi yako. Nikisema nafasi namaanisha nini? Kile ambacho Mungu anataka ufanye hapa duniani. Your position. Nafasi ziko mbalimbali. Kuna madokta, kuna watumishi wa Mungu kwenye nafasi mbalimbali, kuna wafanya biashara, kuna mainjinia, hizo zote ni nafasi. Sasa ili uweze kuoccupy nafasi, ili uweze kuimiliki nafasi yako, unahitaji kuwa mtii kwenye amri, sheria na maagizo ya Mungu. Nilikuwa nakwambia hivyo vitu unavyohitaji kumiliki ni vitu gani? Nafasi, karama, vipawa, mali, pesa, heshima. Nataja vichache tu, lakini vitu vinavyofanana na hivyo, mamlaka. Hivyo vitu vyote ili uweze kuvimiliki kama ni vya kwako, basi unahitaji kuwa mtii kwenye amri, sheria na maagizo ya Mungu. Sasa hivi vitu nimevitaja vichache, viko vingi tu. Inawezekana kabisa Mungu alishaviachilia kwako kabla ya kuumbwa kwako, kwa sababu kila mtu ameletwa duniani kwa sababu maalum, na ndio maana kuna nafasi. Kwenye ile nafasi Mungu anaweka vitu. Hivyo vitu ni vya kwako. Ndio maana nasema ili kumiliki vya kwako, vile vitu vimewekwa maalum kwa ajili yako peke yako, yaani viko kwenye nafasi yako. Nikitoa mfano kama sisi, kuna vitu viko kwenye nafasi yetu ya utumishi. Hivi vitu vinaweza vikawa mali, vinaweza vikawa pesa, vinaweza vikawa heshima, vinaweza vikawa mamlaka. Viko kwenye nafasi yetu tayari. Mungu alishaviweka kwenye nafasi, kwamba tungekuwa tuko nje ya nafasi usingetuheshimu. Tungekuwa tuko nje ya nafasi tusingekuwa na mamlaka. Tungekuwa tuko nje ya nafasi tusingekuwa na mali wala pesa na vitu vinavyofanana na hivyo kulingana na nafasi yetu. Sasa kila mtu kwenye nafasi yake kuna vitu vya kwake ambavyo Mungu ameviachilia kabla ya kuumbwa kwake. Hivyo vitu viko tayari kwenye position. Tunaelewana vizuri? Sasa inategemea kama uko kwenye position ya ulaa. Kuna namna Mungu anakuona wewe ambapo inawezekana kabisa wewe hujioni hivyo. Mungu anakuona kama ni mtu fulani mkubwa. Kuna vitu ameweka ndani, karama ameweka ndani. Karama za kubadilisha mataifa ziko ndani mwako. Lakini wewe huko unahangaika na CV zako. Jana mtumishi alisema hapo, Aisha kunisimulia hiyo story, ameenda Proxy Mall na rafiki yake kule kwenye sinema kule. Kwani ulikuwa umeenda ku apply position gani mtumishi? Yoyote. Unaombaje position yoyote? Mtu anayeomba position yoyote hajajitambua. Na watu mnatuma CV kwenye makampuni mnaomba position zozote. Hebu nyosha mkono kama uko. Mpo. Kwani kwenye ile application letter unasema any vacancy which is available. Tena na Kiingereza umeshuka hapo. Unaombaje any position? Tafsiri ni kwamba hujajitambua bado.
Mtu anayejitambua anajua kabisa mimi natakiwa kuwa kwenye position fulani. Kama ku apply, hii ndio kazi nitakayo apply, not any job. Sasa tatizo, Mungu anakuona kwa namna fulani. Mtumishi si huyo hapa anahangaika kwenye majumba ya sinema huko, si kukatisha tiketi, labda alikuwa ameomba hiyo position. Mungu akimwangalia anamwambia hujajijua. Hapa tu yenyewe bado hajajitambua. Kila siku Mungu anamwambia bado hujajitambua wewe. Hapa si mnaona kama anafanya na mambo yanatokea? Huwezi amini, Mungu anamwambia bado hujajijua. Vitu vilivyoko ndani mwako bado hujavitambua. Maana yake kuna namna Mungu anakuona, alafu kuna namna wewe unajiona. Wewe unavyojiona ndio kinakupeleka kuanza kuhangaika. Mara nikaanzishe restaurant, mara nikaanza kupika, mara nianze kuuza duka, mara nianze kutembeza nguo za ndani. Unahangaika, unahangaika, unahangaika. Huyu hapa mtumishi alikuwa anaelezea jinsi alivyokuwa anauza hivyo vitu vyote, lakini kumbe Mungu anamwona hapa na hapa ndiko kuna vitu vyake. Tunaelewana vizuri? Kuna sehemu tunaenda, nataka usikilize kwa makini ili ukitoka hapo ujue unatakiwa kwenda kufanya kitu gani. Haleluya. Kwenye ile nafasi kuna vitu vyako vya kumiliki. Ndio maana nasema vitu vyako, ili uweze kumiliki vitu vyako, maana vile vitu ni vya kwako wewe, wala vifanani na mtu mwingine, ni vya kwako. Lakini sasa hivi kuna vitu viko vimejaa vumbi, kuna vitu vya mtu viko vimejaa vumbi, alafu mtu mwenyewe maisha anampiga huko. Inawezekana vitu anavyotafuta viko pale kwenye ile nafasi, lakini yuko huku anapigika na hana maarifa, hajui chochote, anahangaika. Sasa hivi vitu inawezekana kabisa ni Mungu amevileta, viko kwenye nafasi yako, ili uweze kuvimiliki ni lazima uwe na utii kwenye nini? Moja, kwenye moja, mbili, tatu. Nitakuelezea hivi vyote ni vitu gani ili uelewe kabisa wewe unakwama wapi. Lakini kuna vitu ambavyo vimeachiliwa kwako kumiliki vinavyotoka kwenye ahadi mbalimbali za Mungu. Andika hiyo point. Kuna ahadi nyingi sana kwenye Biblia. Wale wanateolojia wanasema kuna ahadi zaidi ya 7,000 kwenye Biblia. Kwenye hiyo point ya kwanza tusomee, msomaji tusomee Yeremia 1:5. Ngoja tuangalie reference hapo mara moja. Yeremia 1:5.
Tusoma. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na
Tuna hili neno kwa ajili ya hiyo point ambayo nimetoka kuielezea.
kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Nabii wa mataifa maana yake ni nafasi. Hicho kitu alitakiwa akimiliki, akitawala, akichukue. Kila mtu anatakiwa amiliki nafasi yake. Sasa hapo unaona anasema kabla sijakuumba nalikujua. Inamaanisha huyu Yeremia alikuwa tayari kwenye plani ya Mungu. Wewe ulikuwa kwenye plani ya Mungu kabla hajakuumba, na kulikuwa na nafasi yako tayari. Anasema nimekuweka kuwa nabii. Hiyo ni nafasi ambayo huyu Yeremia alitakiwa aimiliki. Nimekuweka kuwa mfanyabiashara. Hiyo ni nafasi ambayo wewe unatakiwa kuimiliki. Sasa unatakiwa kujua nafasi yako ni ipi ili uimiliki. Sasa point ilikuwa naongelea nyingine, hivi vitu vinaweza vikatoka kwenye ahadi mbalimbali za Mungu. Biblia, wanateolojia wanasema ina ahadi zaidi ya 7,000. Kuna ahadi nyingi sana kwenye Biblia. Na Biblia ni neno la Mungu, ni pumzi ya Mungu. Kuna ahadi za ulinzi huko. Kuna ahadi za ujasiri. Lakini Wakristo tukiwauliza hapa, mnazisoma tu ahadi. Mnazisoma lakini hamziishi, hazidhihiriki kwenu. Kwa nini ahadi mnazisoma kwenye Biblia na hazidhihiriki? Mmejaa hofu, hamna ujasiri, mnaumwa. Lakini kuna ahadi kule za afya, kuna ahadi za ulinzi, kuna ahadi za ujasiri kwamba hofu haitakiwi kuwepo. Ahadi ziko nyingi sana, lakini kwa nini hauziishi au hazidhihiriki kwako? Tunarudi kule ili uweze kumiliki, kwa sababu ahadi pia ni za kwako wewe kama ni mlokole, kama umeokoka, kama umempokea Yesu.
Ahadi zote za kwenye Biblia zinakuhusu, ni za kwako. Lakini kwa nini hazidhihiriki kwenye maisha yako? Kwa nini haubarikiwi? Kuna ahadi za baraka nyingi kwenye Biblia. Kwa nini haubarikiwi? Why are you poor? Kwa nini hauna kibali? Kwa nini ukienda sehemu unakataliwa? Na Biblia imekwambia una kibali. Biblia imesema wewe ni mbarikiwa. But tukikuangalia tunaona no, you are not. Tukikulinganisha na mtu wa dunia wa mataifa ambaye hajaokoka, tunakutoa mbali kabisa, hamlingani. Huyu yuko anaonekana yuko blessed. Anaonekana amebarikiwa. Wewe tukikuangalia tunakuona ni choka mbaya. Why? Na umeokoka. Na una ahadi ziko kwenye Biblia. Kwa nini? Rudi kule. Amri, sheria na maagizo. Lakini kuna ahadi mbalimbali ambazo Mungu anaachilia kwa watu binafsi. Hata kwenye Biblia. Mungu anaweza akakwambia nitakupa gari, nitakupa nyumba, nitakupa hiki, nitakupa na kile. Kuna watu Mungu ameshakuahidi vitu na havijatokea mpaka sasa hizi. Mungu anapoachilia ahadi kwako sio unakaa tu na relax. Jikague, hii ahadi itakwama wapi? Nataka niwe nihakikishe niko sawa kila sehemu. Ahadi Mungu amekuahidi tangia miaka 5 iliyopita. Tena alikwambia mwakani mwezi wa ngapi nitakupa, utapata. Lakini mpaka leo haijatokea bado. Kwa sababu gani? Kwa usirelax. Najua nazungumza na mtu hapa. Usione ni jambo la kawaida. Unahitaji kurudi magotini na kujikagua. Umekosea wapi? Hii ahadi imekwamia wapi? Mbona sijaipokea? Tumeelewana vizuri? Lakini kuna watu pia wanapokea nabii tofauti tofauti kutoka kwa watumishi mbalimbali wa Mungu. Manabii wanatoa nabii kwa watu tofauti tofauti. Ninakuona una gorofa, ninakuona una ndoa, ninakuona una nyumba, ninakuona una biashara kubwa, ninakuona wewe ni mtu aina fulani, wewe ni mtu aina fulani. Unaitikia tu I receive. Alafu unaviacha pale pale. Sio swala la kureceive tu. Unapopokea unabii wowote kuna kazi ya kufanya ili unabii ukamilike. Yaani Mungu ameachilia tayari neno, Mungu ameachilia uzima, limekuja kwako, kuna kazi ya kwako ya kufanya ili unabii utimie. Ndoa. Kuna watu mmepewa nabii za ndoa, tena mnaambiwa mwaka huu kabla hujaisha, ulikuwa ni mwaka jana. Ule mwaka jana kabla hujaisha mnapokea ndoa, lakini mwaka umeisha na hauna ndoa. Why? Kuna sehemu kuna legea. Nenda kajikague amri, sheria, maagizo ya Mungu. Unayaishi? Unayaishi? Dada pale, jana ulipewa unabii mzuri sana. Uliambiwa una kitu kikubwa sana. Hicho kitu kikubwa hakiwezi kutokea hivi hivi. Nenda na hili somo vizuri hatua kwa hatua. Una kitu kikubwa sana. By the way, nimefurahi nywele zako saizi zimekuwa nyeusi. Sisi zilikuwa nywele za gold gold. Wow! Mpigeni makofi dada hapo. Tunawajua, msifikirie hatuwajui, tunawajua. Tunawajuaga, tunawaangalia, tunawajua. Wow! Sasa kitu cha kukusaidia, nikupe tip. Umeambiwa una kitu kikubwa sana. Anza kubadilika, ishi kama mtu mkubwa. Change your lifestyle. Si kama umenielewa? Na wewe gari imepaki pale au unapanda daladala? Mimi nilikuwa mtumishi. Imepaki nyumbani. Sasa mbona umeiacha? Mafuta. Tembea kwa imani. Sasa jinsi unavyojiweka, jiweke kama mtu mwenye kitu kikubwa. Yaani unajua kitu kinachokusaidia ili unabii wako utokee cha kwanza. Nenda na hili somo, nenda nalo vizuri, lakini nakupa tip. Ishi vile Mungu anavyokuona. Unajua Mungu mpaka amesema una kitu kikubwa ndivyo anavyokuona. Lakini angalia unavyojiona. Unasema una tela mafuta, gari umeacha nyumbani. Mungu anakushangaa. Kwa hiyo namna yako ya kuvaa, namna yako ya kutembea, hairstyle, kila kitu badilika. Yaani ukiwa unatembea tembea kwa kujiamini kwamba mimi ni mtu mkubwa. Haleluya. Tunakufunika kwa damu ya Yesu, maana kuna watu. Njoo, njoo hapa, njoo hapa. Nyosha mikono yako juu.
Hapo hapo. Simama tu. Baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunatibua, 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 tunatibua kile kilichoko ndani yake, kilichoko ndani yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kikatibuke, kikatibuke. Rekebisha, rekebisha, vunja, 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 vunja kila kitu, kila kitu ambacho si cha kwako. Tengeneza, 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 kuanzia utosi mpaka unyayo, kuanzia muonekano, kila kitu geuza kifanane na kile ulichoweka ndani yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunamzingira kwa moto, tunamzingira kwa moto, tunamzingira kwa moto, tunakizingira kwa moto. Hicho kilichoko ndani yake tunakizingira kwa moto, na kitaenda kudhihirika kwa wakati uliokusudiwa, na atakuja kukushuhudia na mataifa yatamuona katika jina la Yesu, na jina lako litatukuzwa katika jina la Yesu. Nenda na ukatawale, nenda kamiliki. Amen. Sikia, utaandika message kwa mtumishi. Wewe ni extraordinary person. Jitahidi kama unaweza tarehe 20 njoo Dodoma. Andika message kwenye namba ya Tigo. Jitambulishe, mimi ni yule dada. Si unaitwa nani? Utajitambulisha huko. Amen. Sasa hili somo kisha unasikiliza afu unaenda kufuata hatua kwa hatua. Na wengine wote ambao umesha kupewa nabii sehemu yoyote ile. Kuna unabii umepewa, nenda na hili somo hatua kwa hatua ili uhakikishe shetani hakushiki mahali popote. Tunaelewana vizuri? Yes. Sasa nilikwambia nitakwambia amri, sheria na maagizo ni vitu gani. Kule mwanzo na mimi umeelewa kwamba kuna vitu ambavyo wewe unatakiwa umiliki. Yaani kwa maneno marahisi tunaweza kusema mbingu imeshaachilia vitu. Mbingu imeachilia vitu kwa ajili yako. Lakini umeshindwa kuvipossess. Umeshindwa kuvichukua. Yaani havijakufikia bado kwa namna yoyote ile. Kuna vitu vyako ambavyo mbingu imerelease lakini havijakufikia bado. Kwa nini? Ndio kitu tunachoenda kukiangalia hapa. Kwa nini? Kwa sababu gani? Sasa ili uweze kumiliki, nimekuambia mojawapo ya condition ni utii. Ndio kichwa cha somo. Utii kwenye amri, sheria na maagizo ya Mungu. Tunaposema amri, amri haya ni hizi ni taratibu au maelekezo ambayo yanawahusu watu wote, yanayotoka kwa Mungu. Maelekezo yanayowahusu watu wote yanayotoka kwa Mungu. Kwa mfano zile amri 10 kwenye Biblia. Amri huwa ziko kwenye Biblia. Amri zinapatikana kwenye Biblia. Kwa mfano zile amri 10 za Mungu, zile ni taratibu, yaani ni maelekezo yametoka kwa Mungu ambayo kila mtu anatakiwa ayafuate. Kwa ili uweze kumiliki, ili uweze kupossess kile ambacho ni cha kwako, hakikisha unakuwa msomaji mzuri wa Biblia ili uweze kujua kabisa kuna amri gani na gani na gani na gani, ili uweze kuzifuata, ndipo utakapoweza kumiliki kile ambacho Mungu ameachilia kwako. Kwa amri huwa zinawahusu watu wote. Yaani ni kitu kiko universal kwa kila mtu, kiko kwenye Biblia. Ni maelekezo ambayo kila mtu anatakiwa ayafuate. Usiue, usizini, usiseme uongo, hizo zote ni amri. Kila mtu bila exception anatakiwa azifuate. Lakini kuna sheria. Sheria pia zinapatikana kwenye Biblia. Na sheria nazo ni kila mtu anatakiwa azifuate. Sio kwa baadhi ya watu tu, kila mtu anatakiwa azifuate. Haya ni maelekezo au taratibu ambazo Mungu ameziweka na zinatakiwa zifuatwe. Kwa mfano kuokoka. Kuokoka ni sheria ambayo Mungu ameiweka kwa watu wake, kila mtu. Yaani Mungu hakulazimishi, lakini unatakiwa kuokoka. Ndivyo neno lake linavyosema. Au waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu. Hiyo ni sheria. Kwamba ukiwa mwasherati basi sahau habari za ufalme wa Mungu. Walevi hawataurithi ufalme wa Mungu. Kama ni mlevi sahau habari za ufalme wa Mungu. Hizo ni sheria. Sheria zinapatikana pia kwenye Biblia. Ili uweze kuzijua, unatakiwa usome neno la Mungu. Umeona umuhimu wa kusoma neno la Mungu? Maagizo.
Maagizo haya ni maelekezo binafsi. Maagizo mtu anapewa yeye mwenyewe. Anaweza akapewa kwa ajili yake au kwa ajili ya watu wengine. Kwa mfano, Ibrahim anaambiwa toka hapa nenda katika nchi nitakayokuambia. Hilo lilikuwa ni agizo binafsi. Halikuhusu watu wote, lilikuwa linamhusu yeye. Au Beatrice na Kole nataka muende Mwanza kila mwezi. Ametuagiza tuje Mwanza kila mwezi, sio kwa ajili yetu, kwa ajili yako. Ni maagizo ya kwetu sisi, lakini tumepewa kwa ajili yenu nyinyi. Kwa hiyo maagizo yanakuwa binafsi. Nataka uende ukaombee wagonjwa. Hilo ni agizo umepewa binafsi. Nataka uende kwa yatima wangu fulani upeleke mchele. Hilo ni agizo, ni maelekezo yako binafsi. Na haya maelekezo Mungu anampa mtu, kila mtu kwa njia tofauti. Ndoto, sauti ya ndani, sauti audible kama unayoisikia kwangu, maono, neno la Mungu. Kwa kuna maagizo fulani ambayo inawezekana kabisa Mungu ameyaweka kwako. Mpaka unaanza sauti ya ndani, maana yake ni msukumo, you feel the push. Unasikia msukumo na unajua kabisa huu msukumo sio wa kawaida. Nasikia msukumo wa kwenda kwa yatima na kuwapelekea chakula. Huo ni msukumo, ni sauti, yaani maelekezo yanakuja, Mungu anayaachilia kwako, yanakuja na push kiasi kwamba haurelax. Kila saa unasikia tu sauti ya kwenda kwa yatima, nenda kwa yatima. Lakini sasa watu wengi sana huwa wana ignore sauti kama hizo. Na kama una ignore sauti kama hizo, kuna kitu cha kwako utashindwa kukimiliki. Kwa sababu Mungu anavyoenda na wewe, anaenda na wewe hatua kwa hatua. Anapoachilia agizo moja, nenda kwa yatima. Unapolitii maana yake you are making a step. Unaposhindwa kulitii unabaki hapa hapa. Mungu anakuambia nataka kuombea wagonjwa wangu Bugando. Unapoinuka na kwenda kutii, you are making a step. Kuna sehemu unaenda kule kwenye utukufu. Baada ya hapo Mungu atakuletea lingine. Nataka usimame uombe kwa ajili ya huduma ya Anointed Room. Unaposimama na kuomba kwa kumaanisha kama Mungu anavyotaka, you are making a step. Hapo unasogelea kwenda kumiliki vya kwako. Sasa inawezekana kabisa unabii uliopewa au ahadi za Mungu kwako juu ya maisha yako au vile vitu ambavyo Mungu anataka umiliki vya kwako havijatokea, havijadhihirika kwako, kwa sababu kuna maagizo fulani Mungu amekupa na umeyabeba mpaka leo hujayafanyia kazi. Mko wengi sana hapa mnapewa maagizo na mmeyafanyia kazi. Nataka mpeleke pedi shuleni, hilo nalo ni agizo, ni agizo. Nataka mkawapelekee mabinti zangu kule pedi. Na Mungu anapoachilia agizo sio swala la kuangalia mfuko wako unasomaje. Ni swala la kuchukua na kwenda kufanya. Mungu anaangalia utii. Yaani hapo Mungu anachotafuta kwako ni moyo. Sio kama mnanielewa? Mungu angalia una pesa au hauna. Anaangalia moyo wako unamwamini kwa kiasi gani. Moyo wako unamwamini kwa kiasi gani? Unaamini pesa au unaniamini mimi? Mimi nimetoa neno. Wewe unaangalia pesa, wakati pesa zote ni za kwangu. Kwa nini hujaniamini mimi? Unapomwamini Mungu utapata pesa. Kwa hiyo ni huduma, hiyo ni kitu chochote kile. Usiache kufanya kwa sababu huna pesa. Muonyeshe Mungu kwamba ninafanya. Huu moyo wako Mungu anataka ajue kama unamwamini yeye. Yaani hauweki kwenye mizani pesa na hauweki kwenye mizani pesa na yeye. Utakuwa umemdharau sana Mungu. Yaani kwenye mizani huku unaweka pesa, huku unamweka Mungu. Alafu unasema siwezi kufanya hii huduma kwa sababu sina pesa. Maana yake umemdharau Mungu. Mungu anachotaka kwamba ninakiendea hiki kitu, ninafanya hii huduma, alafu pesa zitakuja. Sisi wote tunawashuhudia mara nyingi sana. Tunawashuhudiaga makusudi kabisa ili mpate kujitambua, msiwe na visingizio vya kukosa pesa. Pesa isiendeshe maisha yako. Pesa isicontrol maisha yako. Pesa isicontrol nafasi yako. Kwenye nafasi yako wewe muamini Mungu, usiamini pesa. Kama tayari Mungu ameshakuweka kwenye nafasi, usiamini pesa. Yaani pesa ione kama ni kitu tu cha kawaida. Sio kama tunaelewana. Pesa.
Kione kama kitu cha kawaida. Kisikupelekeshe. Kisikupelekeshe. Kisichukue nafasi ya Mungu. Kisichukue nafasi ya Mungu kabisa. Kwa sababu sio kitu kwa Mungu. Haufananishi na Mungu hata kwa sekunde, hata kwa nukta. Kwa kuna namna unashindwa kumiliki vitu ambavyo Mungu ameachilia kwako. Kwa sababu tu alikwambia nenda kawaone yatima wangu, na mpaka leo hujaenda. Alikwambia peleka gunia moja la mpunga kwa mjane wangu, mpaka leo bado unajizungusha. Alikwambia leo simama uombe kwa ajili ya taifa la Tanzania, haujaanza mpaka leo unajiombea maombi yako. Kuna namna maombi yako yatajibiwa. Maagizo ya Mungu hujayatii. Nenda kajikague, katafute kwenye notebooks zako, au kama ni kwenye memory ya kichwa chako, nenda kajisearch, tafuta maagizo yote ambayo Mungu ameshawahi kukwambia tangia umezaliwa, tangia umejitambua, alafu nenda kwa toba, alafu anza kulifanya moja baada ya lingine. Sijui kama nafasi bado itakuwepo, kwa sababu kama alikwambia uende kwa yatima, alikwambia uende kwa yatima kule Igoma, inamaanisha hiyo siku hao yatima walikuwa hawana chakula. Akategemea na mtu wangu hapa atapeleka mchele kilo 5, atapeleka unga, atapeleka nyama, atapeleka nyanya, watoto wangu watakula. Lakini hiyo siku umeambiwa haujatii. Mungu labda alitafuta mtu mwingine akapeleke hicho kitu. Sasa hiyo nafasi sio kama bado iko. Ni wewe kurudi magotini na kuanza kusemezana naye kwa upya. Kwa nenda kajikague maagizo yote ambayo Mungu amekupa. Rudi nayo magotini, alafu muulize Mungu kuna nafasi ya kufanya tena. Kuna watu mnapewa hapa assignment za kuombea mataifa. Mataifa mbalimbali. Lakini hamjigusi. Kuna watu, kuna kundi fulani linawasubiri nyinyi ili liweze kuvuka. Huwa tunawaambia nyuma ya kila mtu kuna kundi la watu. Nyuma ya kila mtu, yani wewe, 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 kila nini angalia hapa nyuma yake kuna kundi linatakiwa livuke. Wewe mbeba maono hujitambui. Unapuyanga puyanga mara huku, mara huku, mara huku, ili kundi huku nyuma. Wewe uliyepewa maono hujielewi. Ili kundi huku nyuma linavukaje? Mwana wa Mungu, kazi yako nenda katafute kujua mimi ni mbeba wa maono wa kundi lipi. Mbona cheo kikubwa sana hicho umepewa? Badala ya kukaa na kuanza kukimbizana na promotion, promotion, promotion. Kumbe inawezekana kabisa kwenye hiyo ofisi wala sio sehemu ambayo Mungu anataka ukae. Lakini angalia, unapambana upate promotion, upandishwe cheo. Wakati kumbe huko wewe ni CEO, kuna kuwa ni CEO sehemu fulani. Wewe ni mbeba maono sehemu fulani. Yaani kwamba hilo kundi linakuangalia wewe. Sasa unakuwaje hujitambui? Inakuwaje hujitambui? Haujitambui kwa sababu hausomi neno. Sio mtii. Kwa sababu unaposoma neno utajua amri za Mungu, utajua sheria za Mungu, utajua natakiwa niendeje endeje, utajua kumbe sitaki kulala, natakiwa niombe. Kwa nini neno limeniambia pray without ceasing? Omba bila kukoma. Kuna komaje kuomba? Na kwa nini omba yangu ni vile vile sipandi levels? Mbeba maono, kwa mbeba maono yoyote tunaamini kabisa mambo hayawezi kutokea kama sio muombaji. Wewe ni mbeba maono, mambo yatatokeaje kama wewe sio muombaji? Tena sio muombaji wa kawaida kawaida tu, muombaji kabisa aggressively. You pray aggressively. Kwa nini? Ili kundi huku nilivushe. Sasa wewe mbeba maono unapoamua kwenda kujiuza, unapoamua kutegemea sponsors, unapoamua kutegemea mume wa mtu, ili kundi huku liko kwenye hali gani? Hakuna namna utaweza kumiliki vitu ambavyo Mungu ameachilia kwa ajili yako. No way. Kwa jikague. Kila eneo jikague.
Nimekwambia kila mtu hapa ni mbeba maono. Kuna sehemu ambayo Mungu anakuona. Muulize tu Mungu, hivyo mimi unanionaje? How do you see me? Ukiniangalia unanionaje? Nenda kamuulize, atakwambia. Kwa hiyo amri na sheria za Mungu zinapatikana kwenye neno lake, kwenye Biblia. Maagizo Mungu anampa mtu personally kwa namna anavyoongea naye, kama ni kwenye ndoto anampa binafsi, kama ni kwa maono, kwa njia yoyote ambayo utamuelewa. Na huwa mnaelewaga, wala msiseme hamuelewi, huwa mnaelewa. Maana wengine wanakaa na visingizio, usijeelewa hapa si Mungu anasema nini. Lakini unaelewa kabisa kwa sababu Mungu humu ndani mwako huku kuna vitu ameweka, kuna nyaya ziko huku za kucommunicate na wewe na utaelewa kabisa. Kuna kitu kinaitwa dhamira huku ndani Mungu amekiweka kwa mtu. Kitu kinaitwa conscience ambacho ndio kinakushtua. Hapa mbona kama naenda kukosea hapa. Hiyo unafikiri ni akili yako, kuna kitu, kuna waya ziko humu ndani Mungu ameziweka ili ziweze kukushtua. Zikushtue, yaani unapoenda kufanya kitu ambacho sicho, lazima huku ndani mwako utasema, unaanza kuwa na wasiwasi au kukosa amani. Maana yake nini? Kuna kitu kinapiga kelele. Mungu ameshaona hatua yako hii unaenda kukosea. Kwa hiyo anakuambia, hichi unachokiendea sio sawa. Alafu wewe unajifanya hujaelewa. Unapoona unakosa amani na kitu, acha. Usilazimishe. Jifunze kusikiliza sauti ya ndani. Alafu jifunze kuitii. Na unapokuwa mtii, huwezi amini Roho Mtakatifu atakuwa anakupa information ya vitu vingi sana. Anakuambia usisafiri. Au nenda muda huu, usile hapa. Usivae hiyo nguo. Sasa usikae ukaanza kusubiri sauti ile, ukasubiri sauti kubwa kubwa, hiyo nguo usivae, asema Bwana wa majeshi. Lakini umetoa nguo fulani umeitayarisha unataka kuvaa, ghafla unajikuta unakosa amani. Hivi vitu si vimeshawahi kuwatokea? Wangapi vimeshawahi kuwatokea? Yes, vinatokea. Umetayarisha nguo alafu ghafla unakosa amani. Haleluya. Unatakiwa kusikiliza hiyo sauti. Acha hiyo nguo. Ndani mwako umekosa amani, acha. Yaani usilazimishe. Usilazimishe mambo. Kwa sababu mwenyewe Roho Mtakatifu anaelewa kwa nini amekwambia usivae hiyo nguo. Usione hichi kitu ni kidogo sana. Mungu ndo anapenda mpaka hicho yaani Mungu anataka kuwa involved in your life. Kwa kila hatua unayochukua. Kila hatua unayochukua. Yaani hata kama unaenda sehemu, wewe omba tu, Mungu, naomba kibali cha kwenda sehemu fulani. Ndivyo anavyotaka. Sisi acha tuambie sehemu yoyote mtaka kwenda, niambieni kwanza. Kwa hiyo tunaenda supermarket, lazima turudi tuulize kwanza. Atuambie nendeni. Tunaenda kula sehemu, lazima tuende kwanza tuulize. Atuambie msiende au nendeni, au kabla mjaenda ombeni, au takaseni hivyo vyakula. Mnataka kwenda sijui wapi, atawaambia msiende. Anapenda hivyo vitu. Ni kama tu jichukulie kama wewe ni mzazi alafu mtoto wako anakuinvolve kwenye kila hatua, mpaka zile ndogo ndogo, si utafurahi? Na ndio Mungu anavyotaka. Kwa omba tu, wewe omba tu, mwambie Baba, nina mpango wa kwenda sokoni kesho, au na mpango wa kwenda Kirumba kesho. What do you think? Afuka kwenye utulivu, sikilizia. Kuna namna utamuelewa Mungu akiwa anakuongelesha. Ikiwa ndio utajua ni ndio, na ikiwa sio utajua ni sio. Tusomee Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20.
Tusoma. Maana ahadi zote za Mungu zilizoko katika yeye ni ndio,
Ahadi zote za Mungu ni ndio, hakuna ahadi hata mmoja ambayo sio, sio.
tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi.
Kwa ahadi zote za kwenye Biblia ni ndio, hakuna ya uongo. Ni vile tu hujaamua kuzifanyia kazi, hujaamua kuwa mtii.
Anasema watu wengi sana, baba anasema watu wengi sana wanakosa umiliki wa vitu ambavyo Mungu ameshaviachilia, wanakosa utawala wa vitu ambavyo Mungu ameshaviachilia, wanashindwa kuongezeka, wamedumaa, they are stagnant, kwa sababu tu wanashindwa kufuata amri zake, sheria zake na maagizo yake. Nikisema ni breakdown hapo, maana yake ni kwamba hawasomi neno la Mungu. Kama wanasoma neno la Mungu hawaliishi. Kuna watu mnasoma neno la Mungu lakini hamliishi. Soma neno la Mungu. Ukikutana na onyo, jikague, jipime kwenye hilo neno la Mungu. Hili neno linaniambia kisasi ni cha Bwana. Afu jikague. Neno la Mungu linasema kisasi ni cha Bwana, mimi nitalipa. Sasa jikague. Neno tayari limeshakuja kukuhukumu kwamba hutakiwi kuwa na kisasi. Je, hauna kisasi? Hakuna mtu amekukosea mpaka leo umemshikilia? Hakuna rafiki yako mlikuwa mashosti vizuri tu saizi mkionana mmoja anapita huku mmoja kule, na ndani mwako umemshikilia? Hakuna namna utaweza kumiliki kama bado kuna kitu kinakuhukumu. Mungu anataka nini? Amesema mimi nitalipa. Kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa. Huyo mtu unaona amekukosea, mpeleke mbele za Mungu, yeye atalipa. Wewe kazi yako ni kumsamehe. Naposema kumsamehe, sio lazima mrudishe mahusiano. Kuna watu wamesema afadhali, maana sijui ingekuwaje yule mtu. Lakini search yourself, search within yourself, search within your heart. Msamehe huyo mtu, mtangazie msamaha kabisa, haijalishi amekufanya nini. Usikae katikati ya ghadhabu ya Mungu. Hicho ni kikwazo. Mkristo, hicho ni kikwazo. Kamsamehe. Awe ni baba, awe ni mama, ndugu, boyfriend, girlfriend. Wengi sana hapa ni mahusiano. Haya mahusiano yenyewe mmeingia, umemkosea na Mungu kabisa. Ishi neno la Mungu. Sio kwamba hujui kwamba zinaa ni dhambi, lakini kwa nini unahalalisha zinaa na hauko kwenye ndoa? Kwa nini? Kwa nini? Hapo bado una uwezo wa kwenda mbele za Mungu na kuanza kumwambia Mungu, kwa nini umeniacha? Mungu atakwambia angalia hapa, angalia hiki kitu. Tusomee Mwanzo sura ya 17 anzia mstari wa kwanza. Nataka tumwangalie Ibrahim hapa. Tumwangalie Ibrahim alafu tutaenda kumaliza kwa siku ya leo. Hili somo linaendelea siku ya kesho, ni somo zuri sana. Hakikisha siku ya kesho pia upo. Hebu anza Mwanzo 17, anza mstari wa kwanza.
Tusoma. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Subiri kwanza hapo. Umeona Mungu anachomwambia? Mimi ni Bwana Mungu wako. Haina tofauti na jinsi alivyokuja kwako kwa njia ya ndoto. Anakwambia sasa nataka nenda mbele zangu ukawe mkamilifu. Kuwa mkamilifu maana yake nini? Be blameless. Yaani uwe innocent of wrongdoings. Yaani usihesabiwe na uovu wowote. Kuwa mkamilifu. Mungu anamwambia Abraham, nataka uwe mkamilifu. Ukisoma tafsiri ya Biblia Habari Njema anasema wakati Abraham alipokuwa na umri wa miaka 99, Mwenyezi Mungu alimtokea akamwambia, mimi ni Mungu mwenye nguvu, fuata mwongozo wangu na kuishi bila lawama. Maanake ongozwa naye. Kuongozwa naye maanake rudi kila wakati, msumbue Mungu. Msumbue sumbue hivyo, Mungu hapa anaendaje? Mungu hii ndoa anaendaje? Mungu niingie huku au niendeje endeje? Msumbue. Huyu anatuambia fuata nini?
Mwongozo wake na kuishi bila lawama. Blameless. Kwa tukisema ni mcha Mungu, tukisema ni mkamilifu, maana yake ni mcha Mungu. Tukisema mkamilifu kwenye Biblia maana yake ni mcha Mungu. Mcha Mungu, kumcha Mungu maana yake ni, tusomee hapo Mithali 8:13 afu tutarudi huko. Mithali 8:13a.
8:13a. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu.
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kwa hapa tukisummarize maana yake anamwambia hivi, Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, wewe mbele zangu ukamche Mungu na kuchukia uovu. Don't be a part of it. Be blameless. Usihesabiwe uovu. Twende mstari wa pili. 17:2.
Mwanzo 17:2. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
Unaona? Unaona? Huku amemwambia cha kufanya kwanza, ili ni hii ahadi yangu, tukiendelea mbele tutaona iweze kutimia. Nataka uende mbele zangu lakini uwe mkamilifu. Anasema nami, maana yake nini? Ukisha kuwa mkamilifu, nami nitafanyaje? Nitafanya agano langu kati yangu mimi na wewe, na nitakuzidisha sana sana. Yaani sana ziko mbili. Maana yake sio sana ya kawaida. Sana sana. Hem, soma tena kuanzia mstari wa kwanza na wa pili unganishe.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukae mkamilifu. Na nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
Baada ya kuwa mkamilifu, maana ni condition hii. Utakapokuwa mkamilifu nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Twende 3.
Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
Anamwahidi sasa, ninakupa ubaba wa mataifa mengi. Twende.
Wala jina lako utaitwa tena Abrahamu,
Akampa na jina jipya.
lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Yes.
Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, na nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako.
Na wafalme watatoka kwako. Hizo zote ni ahadi.
Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako.
Agano la milele. Yaani wewe na wale wote wanaokuja nyuma yako.
Na nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni,
Na hii nchi ni ya kwako, nimekupa wewe.
nchi yote ya Kanaani kuwa miliki ya milele, na nitakuwa Mungu wao.
Nami nitakuwa Mungu wao. Twende.
Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu
Lishike agano langu. Maana yake nini? Be blameless. Kumbuka kuwa mkamilifu.
wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako.
Na wale wanaokuja nyuma yako wote.
Hili ndilo agano langu utakalolishika.
Twende 15.
Sura 15. Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa,
Na yeye atakuwa mama mataifa, hadi hiyo nyingine.
na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake.
Na wafalme watatoka kwake. 17.
Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka, na nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake.
Ishia hapo, ishia hapo. Kwa you see, ni ahadi hii Mungu anampa Ibrahim, lakini inaenda kuna condition. Kwa maana yake hii condition ikivunjika, hii ahadi haitakuwepo. Kwa ili uweze kumiliki, ili uweze kuwa baba wa mataifa mengi, ili uweze kuishi kwenye nchi hii wewe na uzao wako kama alivyomwahidi, ili Sara mkeo aweze kupata mtoto, lazima uende katika ukamilifu. Be blameless. Maanake fuata amri zangu, fuata sheria zangu, fuata maagizo yangu. Na tunamwona Ibrahim, Mungu anamwambia akamtoe mtoto, anaenda. Maana alikuwa ni mtii katika maagizo ya Mungu.
Tunamsoma mpaka tunamuita ni baba wa imani. Alikuwa ni mtii kufuata amri za Mungu na sheria zake. Mpaka Mungu akasema this is my friend. Huyu ni rafiki yangu. Mpaka Mungu aseme huyu ni rafiki yangu, manake ni kwamba wanaelewana. Nikimwambia hiki ananisikia anafanya. He is my friend. Mpaka kuna wakati Mungu anataka kuangamiza Sodoma, anasema lakini nimfiche Ibrahim jambo hili? No, he is my friend. Ibrahim ni rafiki yangu. Kwa nini nisimwambie kitu ambacho nataka kufanya? Wow. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahim amekuwa mkamilifu. Katoto kamesema wow. Kameelewa. Haya mambo yanawezekana hata kwako kabisa. Kwa ahadi hizi zimebeba condition kwamba ukiwa mkamilifu. Ndio maana ameanza na kusema ukiwa mkamilifu. Tusomee tena mstari wa kwanza. Yaani hiki ndio kinachokubeba. Tii maagizo yangu, tii amri zangu, tii sheria zangu. Alafu mimi nitatimiza hiki. Inamaanisha ili uweze kumiliki kitu ambacho Mungu amekuahidi. Dada huyu. Ili Mungu aweze kutimiza alichokuambia. Si wewe, kaa tu, huyo wa nyuma yako. Unaenda na somo vizuri. Kaa tu. Ili kile kitu kiweze kutokea, lazima uende katika ukamilifu. Kila saa hakikisha you are blameless. Kama Ibrahim, it is all possible. Sababu una Roho Mtakatifu. Unaye Roho Mtakatifu. Una neema. Sababu sasa hizi tofauti na Agano la Kale. You have the grace. Soma tena.
Mwanzo 17 mstari wa kwanza. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Ukawe mkamilifu. Nimekubreakia down kuwa mkamilifu ni kuwa kuwaje? Bila kuwa na lawama. Jikague, unapoona hapa nina lawama, rudi mbio magotini. Mwambie Yesu, hapa nimekukosea, naomba rehema yako. Alafu unakuwa msomaji sana wa neno. Yaani kama ulikuwa sio msomaji wa neno, kaanze. Hauna Biblia, nenda katafute Biblia. Anza kusoma neno taratibu, soma neno taratibu kabisa. Kila kitu unachoona hiki kinanihusu. Maana ya kusoma neno ili lifanyike mwili ni kile unachokisoma kikubadilishe. Unachokisoma kwenye neno kikubadilishe. Kwa sababu neno lina nguvu ya kubadilisha ukilipa nafasi. Kwa hiyo unasoma neno, unakutana na kitu unaona hiki kinanihusu. Kifanyie kazi. Kichukue kama cha kwako. Alafu kama ni kitu cha kubadilika, badilika. Badilika. Ndio maana ya kufanya neno lifanyike kuwa mwili. Kwa hiyo hapa tunaona ahadi hizi zilitimia kwa Ibrahim. Kwa sababu Ibrahim, Biblia inatuambia alikuwa ni mcha Mungu. Alikuwa ni mcha Mungu. Alikuwa anachukia uovu. Hem, tusome Mwanzo 6:9.
Mwanzo sura ya 6 mstari wa 9. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu.
Tumwangalie Nuhu sasa,
Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake.
Alikuwa mtu wa haki, mkamilifu. Unasikia neno tena mkamilifu katika vizazi vyake.
Nuhu alikwenda pamoja na Mungu.
Alikwenda pamoja na Mungu, maana yake aliongozana na Mungu. Hakumwacha Mungu. Alienda kwenye kila kitu Mungu anachokitaka. Anasema hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Na yeye alikuwa ni blameless. Alikuwa ni mcha Mungu. Na unajua story ya Nuhu, ndiye aliyepata neema. Dunia yote ilipoteketea na maji na gharika, Nuhu ndiye alipata neema. Kwa nini? Alienda katika ukamilifu. Tusomee Waebrania 11:7.
Waebrania 11 mstari wa 7, Biblia inasema, kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari ya mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu,
Kwa jinsi alivyomcha Mungu, kwa jinsi alivyochukia uovu, Aliunda safina
Aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani.
Unaona, alikuwa mrithi, alipata urithi wa haki ipatikanayo kwa imani, kwa kuwa mcha Mungu na kutii kile ambacho Mungu alimtaka afanye. Na Nuhu leo tunamsoma jinsi alivyokuwa mcha Mungu, jinsi alivyokuwa na imani. Tunamsoma Nuhu. Kwa nini? Alikuwa blameless, alikuwa ni mkamilifu. Haleluya. Sasa mpaka hapo jikague wewe kwanza. Kwa nini unahangaika? Kwa nini maisha yako hayaeleweki? Kwa nini unaenda mbele na kurudi nyuma? Kwa nini uko hivyo jinsi ulivyo? Ukijikagua, umemiliki ahadi za Mungu. Ungemiliki tungeona. Kwa nini uko hivyo jinsi ulivyo? Kesho tutamwangalia Yusufu, lakini pia tutaangalia vikwazo vinavyowafanya watu wanashindwa kumiliki vitu ambavyo Mungu ameachilia kwao. Tutaangalia kesho. Leo tutaishia hapa. Lakini siku ya leo nenda kajikague. Naamini umeandika points. Nenda kakae kwenye utulivu kabisa. Nimekwambia neno Mungu anapoliachilia anataka uchukue hatua. Maana hiyo ndio U-turn yako. Mungu anapoachilia neno, yeye yuko tu tayari anakusubiri wewe uamue. Kwa nenda nyumbani kajikague hivyo, mimi Mungu alishakuniambia kitu gani nikashindwa kufanya. Muombe na Roho Mtakatifu ni mwaminifu akukumbushe. Nina vitu gani ambavyo najua kabisa Biblia imekataza na navifanya. Neno la Mungu sawa, unaweza usilijue saizi, lakini jiwekee ndani mwako. Kuanzia leo nitaanza kusoma Biblia. Kuanzia leo nitaanza kusoma neno la Mungu kabisa. Na kile nitakachokutana nacho kinanikataza nisifanye, sitafanya. Ninataka kuwa kama Ibrahim, nataka kuwa kama Nuhu, nataka kuwa kama Yusufu, nataka kuwa kama Ayubu, nataka kuwa kama Paulo, nataka kuwa kama you name it, watu kwenye Biblia wengi tu. Kwa nini kwako sio hivyo? Tumeelewana watu wa Mwanza? Ukirudi leo nenda kafanye revision. Kuna mstari tumesoma hapo Mwanzo 17, nenda kasome kuanzia mwanzo, kuna mingine tumeruka hapo. Kuanzia mwanzo nenda nao mpaka mwisho. Haleluya. Kesho tutaendelea na hili somo. Njoo ili upate kujua ni wapi unatakiwa ufanye U-turn. Haleluya. Mungu awabariki.
Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya. Tunaamini umepata hinti ya neno. Haleluya. Yaani kuna namna Wakristo sisi kuna vitu tunatamani vitokee kwenye maisha yetu. Na sio kwamba hatuombi, kuna maombi tunayaomba mpaka. Yaani kuna wengine mko hapa mnachowaza ni ukoo wako ndio unaosumbua maisha yako. Yaani unawaza kuna wachawi kwenu ndio wanaokusumbua, yaani kwamba usimiliki na kutawala. Lakini kuna wengine mko hapa mnawaza territorial spirit za mtaa, mnawaza falme, mamlaka wakuu wa anga na nini mnawaza. Lakini kitu ambacho Wakristo wengi huwa wakiwazi, maagizo, sheria na amri za Mungu. Na hizi ndizo ambazo zina nguvu kwenye maisha yetu. Yaani Mungu tukicheza naye hapa ndio utetezi wetu huko hapa. Haleluya. Yaani tukisimama hapa, Mungu kwenye mahakama yake akituangalia anasema huyu mtu wa kwangu, mwaminifu wa kwangu, mcha Bwana, yani ananicha mimi, hana hofu na mimi. Yaani atapigana vita vyako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hakikisha mtu wa Mungu, hivi vitu ni vya msingi sana. Nilikuwa namsikiliza David Yonggi Cho. David Yonggi Cho ni mtumishi wa Mungu. Alikuwa mtumishi wa Mungu Korea. Alikuwa anaongelea kuhusiana na maombi na nini. Alisema hivi, katika maana alikuwa anasema kila siku anaomba kwa masaa 5 kila siku mfululizo, yani lazima aombe masaa 5 mfululizo.
Na huduma yake kubwa tu na ina matawi. Alipozeeka amefika miaka 70 80 huko, akashuka kutoka masaa 5 mpaka masaa 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana, amkeni. Usisubiri uzeeke, mtu wa Mungu. Usisubiri ufanye nini? Uzeeke. Akasema kila kwenye maombi yake anayoyaomba kila siku, maombi anayomuomba Mungu kila siku, niliwaambia wake leo, anamuomba Mungu siku zote moyo wake asijae mme, asijae mtoto, kisijae kitu chochote, ajae Yesu Kristo. Na kwa staili hiyo, ina maana Yesu anapojaa kwenye moyo wake atakuwa tayari kujifunza kutii, atakuwa tayari kujifunza ku Haleluya. Lakini akasema maombi yake mengine ambayo anayaomba kila siku ni amri za Mungu aweze kuzitenda kila siku, asiwe nje ya amri za Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui tunaelewana watu wa Mungu vizuri. Yaani tunaweza tukajikuta tunaomba maombi ya kila aina, lakini siri kubwa iko hapa, mtu wa Mungu. Iko hapa. Na tunajitiaga moyo. Wewe neema ipo. Nini utakatifu? Hatuwezi kuwa watakatifu sisi binadamu. Wewe. Haleluya. Biblia inatuambia Kristo anapaswa kuweka makao ndani mwetu na sisi tuweke makao ndani yake. Kama Kristo anapaswa kuweka makao ndani mwetu na sisi tuweke makao ndani yake, kwa nini tushindwe kuwa watakatifu? Yesu si mtakatifu? Akiweka makao ndani mwako unashindwaje kuwa na wewe mtakatifu? Kwa sababu hatuishi katika mwili, tunaenenda katika roho. Kwa mambo ya roho tutayaweza, kwa sababu hatutumii akili za mwili kuenenda katika mambo ya roho. Haleluya. Unaweza ukajikuta kila siku unaomba una Biblia yako unazunguka kwenye duka. Shotapa, shutapa, sukutu, rigudu, juduba, anduadu, zadura de. Ukitoka hapo uzinzi hauachi. Ukitoka hapo kuna sheria za Mungu mbalimbali. Kwanza kuokoka, hujaokoka. Unaambiwa habari za wokovu. Wewe, mimi ni RC pure. Umeambiwa wokovu ni dini. Haleluya. Lakini unashangaa kwenye duka, kazini, wananiloga, wataacha kukuloga. Wataacha kukuloga. Alafu kuna wale watu ambao nyie maisha yenu mmekuwa yani ni kidogo dada, kidogo kaka, kidogo baba, kidogo huyu, yani ni tegemezi. Tegemezi. Mtu wa Mungu, hakuna njia nyingine yoyote yule ambaye amefanikiwa katika Kristo. Tafuta, anapambana kuhakikisha hivi vitu anavimaster. Haleluya. Asikwambie mtu, asikwambie mtu. Yaani msije watumishi, mimi waga naambia Mungu, mimi watu wako Mungu sita, yani nitafunua kila kitu. Nitafunua kila kitu. Mimi nilikuwa navuta bangi na kunywa pombe. Mungu mwenyewe ananiambia sitaki kukuona unavuta bangi. Nilikuwa nakaa na kijana, naishi na kijana sogea tuishi. Mungu ananiambia sitaki kukuona unafanya uzinzi. Unasubiri mpaka Mungu aje kuambia kwenye masikio yako. Wakati neno la Mungu limeshakwambia hapo linakuhukumu. Lakini mmebanana na miemko, hisia. Haleluya. Na dhambi inafunga. Inavuruga, yani wewe kulogwa kwako kuna malango mengi yanayosababisha wewe ulogwe. Haleluya. Lakini unafikiri mbona wakina Ibrahim walikuwa wanatoboa? Walikuwa walogwi. Ovyo ovyo. Wanatoboa. Musa anatembea na Bwana na Mungu anamwambia hiyo nchi unayoiendea hiyo, piga kila kitu, acha wanyama tu pale. Na Musa akiingia kwenye hiyo nchi, kila kitu. Haleluya. Alafu anaingia na miliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni jambo la msingi wa Kristo. Yaani yeye hapa ukiambiwa leo kuna maombi ya kukoroga na kuzungusha wachawi wa kwenye mtaa wako. Hey. Yaani hao wachawi mpaka utaona huruma. Watakorogwa hapa. Watazungusha. Mwingine mpaka anazungusha hapa hapa. Haleluya. Yaani unasema huyu mchawi leo lazima anakufa. Leo. Lakini wakati unazungusha, kumbuka Biblia inasemaje kuhusiana na sheria zake? Biblia inasemaje kuhusiana na amri zake? Biblia inasemaje kuhusiana na maagizo ya Mungu kwako wewe? Kumbuka hivyo ni vitu vya msingi. Yaani tunaweza kushinda kwenye maeneo mbalimbali kama maofisini, makazini, sehemu mbalimbali, kwenye biashara, kwenye maeneo mbalimbali. Wenzetu, watu wa Mungu, wenzetu. Ninapozungumza wenzetu namaanisha yani watu wa kwenye giza wako vizuri kwenye kufuata maelekezo, yani sheria za kwao, za miungu ya kwao, wako vizuri kweli, na hawadondoshi neno, hawapunguzi neno wala kudondosha neno. Yaani anakariri neno lolote atakayoambiwa na mkuu wake. Hakikisha ukifika unafanya hivi, unafanya, yani hakikisha mpaka unamaliza. Alafu unaambiwa kabisa utatoa na sadaka hii na hii, na maagizo anayafuata yote vizuri. Sheria za huko wameshapewa hapo, kama ni kufanya hivi na kufanya hivi, kila mwezi utaua watu wangapi, kila mwaka utaua hivi. Yaani vyote anafuata vizuri kabisa. Haleluya. Lakini sisi neno la Bwana inakuwa ni ngumu sana, ngumu mno, lakini ndio sehemu yetu ya kutoboa hapa. Haleluya. Yaani ndio sehemu, mtu wa Mungu asikudanganye mtu. Yaani tunaweza kila siku naona kuna mwingine tunapiga maombi lakini huoni breakthrough. Maombi ya kila aina. Leo tumepiga maombi ya asubuhi ya kung'oa mapando ya vyakula na nini. Baada ya siku mbili unashangaa unasema yaani vyakula vijaisha. Vijaishaje sasa? Haleluya. Unashangaa baada ya siku mbili wamekuingilia wakakulisha vingine kwenye ndoto. Na tumepiga maombi hapa. Lakini tukikaa hapa, Mungu anasema kwenye neno lake, be still and know that I am God. How are we coming still and knowing that God is there for us? Sheria zake, maagizo yake, amri zake, hizi zinatutetea watu wa Mungu. Hizi ndio zinazotupigania. Haleluya. Kesho usiache kuja, ujifunze namna gani ya kupenya kwenye hizi vitu. Wasaidie na Wakristo wengine. Waambie kabisa kuna mzigo unashushwa, kuna jambo linashushwa. Alafu usifika na mikoba yako unaamua kuondoka, unataka nini? Maombi ya kichawi, wakati wewe mwenyewe ulisharogwa karibia na mizimu ya kwenu karibia ya kila aina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno.